Waheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Karibu ni kueleze vile mambo yalivyo na kugeukiwa vile kunaendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Uzuri wa kuwa na katiba mpya katika taifa la Kenya kumeweza kuleta mabadiliko mengi. Ninashukuru wale waliopigania katiba mpya na wale ambao waliipitisha kwa kupiga hiyo kura mwaka 2010. Na shukuru sana kwa sababu wakati huo mimi sikuwa na kitambulisho, nilikuwa form 1 the year 2010, sikushiriki katika katiba mpya ama kuipigia kura, lakini wale walioshiriki asanteni sana. Sasa ni kipi ambacho kimefanyika? Taarifa ambazo zimetufikia ni mbaya sana, haswa kwa Rais William Ruto akiwa katika Jamhuri ya Muungano wa Kenya kule Ikulu. Wiki moja iliyopita, Rais William Ruto aliweza kutoa amri kwa waziri wa usafiri Davis Chirchir kushirikiana na NTSA kuhakikisha kwamba wameweka cameras barabarani kote nchini, haswa miji mikuu, kuhakikisha ya kwamba ikiwa wewe ni mwana bodaboda, ikiwa wewe ni mwendeshaji gari, ukiendesha vibaya ama ukienda kwa spidi ama ukienda kwa slow pambo vibaya, unatozwa faini ya papo hapo. Hela kama ziko M-Pesa zinakatwa, kama ni bank zinakatwa papo hapo pasipofikishwa mahakamani kwamba umefanya makosa barabarani. Sasa ni nini kimefanyika? Msije mkasema nimeweka matamshi mdomo wangu. Tusikize vile Ruto alitoa amri. Nikirudi nitakueleza vile mahakama imemgeukia na kufutilia mbali hiyo maneno. Naomba kuweka sauti ya Rais William Ruto, tusikize vile aliweza kutoa hiyo amri ambayo sasa ni hatari. Kabla niweke hiyo sauti ya Rais William Ruto, na shukuru, nasema asante kwa kutazama kanda zetu kila wakati. Lakini tukabidhi like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, usubscribe na uwashe kengele. Tumsikize Rais William Ruto.
Within the shortest time possible, let us roll out the cameras. It has to be one man. We do not have to go and bother the Chief Justice in court. The fine will be predetermined. When you have committed the offense, you will have a fine on your phone instantly.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Akasema ikiwa mwanabodaboda ama mwendesha gari akifanya kosa anatolewa faini ya papo hapo. Yaani tunasema in English instant fines zinatolewa papo hapo. Sasa ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto na NTSA, ukipenda National Transport and Safety Authority. Baada ya kuweka hayo wakapitisha haraka haraka. Sasa kulingana mahakama imegeukia Rais William Ruto, jambo ambalo limeweza kusababisha taharuki kubwa. Kulingana na gazeti la Kenyans.co limeweza kuripoti ya kwamba vile unavyotazama, court holds NTSA's instant fines system pending further review. Yaani mahakama kuu imeweza kusimamisha amri kwa muda ya Wakenya kulipishwa faini za papo hapo vile iliweza kuagizwa na Rais William Ruto. Imesimamisha hayo maneno. Haya yamefanyika baada ya wakili mmoja kwa jina Shadrack Wambui na Sheria Mtaani wakishirikiana pamoja wakapeleka kesi mahakamani kupinga amri hiyo ambayo ilitolewa na serikali ya rais. Siku ya leo Mahakama Kuu kupitia Jaji Bahati Mwamunye aliweza kutoa what we call conservatory order ya kusimamisha shughuli hiyo kuendelea humu nchini. Akasema ya kwamba isimamishwe hadi kesi hii ambayo imefikishwa mbele yake ichunguzwe, ikamilishwe mahakamani, lakini kwa sasa hiyo maneno ifutiliwe mbali kwa muda. Sasa kesi hii itasikizwa tarehe 9 mwezi ujao wa 4. Furaha iliyoje na buraha bila karaha kwa mbwembwe za aina yake kwa waendeshaji magari na pikipiki, kwa sababu sasa utahema kidogo tu. Hadi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka wa 2025, kumaanisha mwaka huu ndipo kesi hiyo inaenda kusikizwa. Shughuli zote zimesimamishwa, lakini Wakenya walikuwa wameanza kulalamika. Tutafanya kivipi? Tutafanya nini kuhakikisha ya kwamba hatuendi kunyang'anywa hela kidogo ambazo tuko nazo? Na sipingi, kwa kusema ukweli, naunga mkono mambo ya kudhibiti masuala ya ajali barabarani, kwa sababu kulingana na ripoti zile ambazo tuko nazo katika chumba chetu, mwaka 2024 visa ama tuseme vya ajali, watu walioaga dunia ni 4748, lakini tulipofika mwaka jana 2025 ajali iliongezeka na kuwaua watu 5009. So ukilinganisha tofauti kubwa hapo, watu waliokufa 25 ni wengi kilinganishwa na 2024. Mambo ya kudhibiti mwendo wa kasi naunga mkono hayo, I'm supporting 100%. Lakini mambo ya kutofikishwa mahakamani, ukifanya kosa hela zinatolewa kwa simu yako ghafla papo hapo, ama ni kwa bank kama umelink papo hapo, ni jambo ambalo ni kinyume na Wakenya sasa hivi. Kama hauna hela, ukipatikana na kosa itafanyika ama ni nini kitafanyika? Na hizi hela zinaelekezwa kwa akaunti moja. There is something that is going on, lakini tutasubiri kwa sababu hii ni kesi ambayo iko mahakamani, itashughulikiwa. So let's wait and see determination itakuwa kivipi, na nitakuwa papa hapa kuhakikisha kwamba nimewajulisha yote. Niliona mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro akisema mambo ya kuweka CCTV cameras barabarani ni wizi wa kura, no, wizi wa hela ama ufisadi, vile aliweza kudai yeye mwenyewe na kusema ya kwamba zaidi ya mabilioni 42 watu wataweka kwa mfuko. Hayo ni yake, sio mimi, ni yeye alisema. What do you think? Je, unaunga mkono uamuzi wa mahakama kusimamisha kwa muda mambo ya kutoa faini za papo hapo wakati unapatikana na kosa barabarani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, unaunga mkono uamuzi huo? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you are watching us for the first time and you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.